Za mtu ni nyingi sana akiziishi kwa ukamilifu kama Mungu ameziandika. Siku za mtu zinakuwa chache endapo kama ameziuza afu akapunguziwa kuishi, anaweza kufa haraka kabla ya wakati wake. Mtu yeyote akiokoka haandamani na magonjwa, yanajitenga mbali na yeye, sababu wokovu unaleta uzima ndani na kukutenga na mambo magumu. Endapo kama haukuingia sawa sawa, ama uliingia lakini huishi, tabu za ulimwengu lazima zikusumbue. Ni heri usumbuliwe kwa sababu umeokoka kuliko kama unasumbuliwa kwa ajili ya mafanikio. Ukiokoka ukawa unapata usumbufu kwa sababu ya kuokoka kwako, watu wanakusumbua, kwa nini umeokoka? Hiyo sio usumbufu sana, ni kitu kidogo cha kawaida ambacho kila aliokoka lazima apate na usumbufu, na hauzimishi wokovu wako. Ila ukisumbuka kwa sababu umezuiliwa usifanikiwe, ni mateso makubwa sana kuliko mateso yote unayojua duniani. Na ndio maana Mungu hapendi kuona mtu hana mafanikio. Mungu makusudio yake ni kumwona kila aliye katika ufalme wake anayo mafanikio. Na kama huna muda wa kutafuta njia, unabaki hivyo hivyo. Yamkini hata wokovu unaweza ukapoteza. Uimara wa wokovu ni pamoja na kuwa na kitu mkononi. Wokovu wa mtu hutambulikana pamoja na kustawi. Wokovu wa mtu hutambulikana pamoja na mafanikio. Wokovu wa mtu hutambulikana na kuwa imara ni pamoja na kuwa na mali. Soma kitabu cha Ayubu pale sura ya kwanza, anaelezea Mungu jinsi Ayubu alivyo. Mungu anamwelezea pia Musa alivyotembea kutoka kule alikokwenda. Kama alivyotembea ndivyo akamwambia na Yoshua, nitakuwa na wewe kama hivi, ndivyo utakapofanikiwa na kustawi sana. Anasema kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe pia. Alafu tuna mambo mengi tunakutana nayo njiani. Kuna kitu unaweza kuwa unakitafuta ukipata, unarahisisha mambo. Rushwa ni kifungo kizito kwenye maisha. Na nielewe, ulitoa rushwa kwa ajili ya kitu fulani, ujue yani maisha yako yako kifungoni. Ni heri ukikose, lakini ukipambanie ukipate kwa wakati mwingine kuliko ukatoa rushwa. Siku utakapotaka maisha yako yawe mazuri, rushwa inafunga, inazuia, kwa sababu rushwa ni nguvu ya shetani kuzuia furaha isiwepo kwa mtu. Rushwa ni connection ya kumjua Lucifer.